Bwana, moja kati ya stori ambayo kwa sasa inazungumzwa ni kuhusiana na tetesi za usajili wa Elia Mpanzu, mchezaji wa klabu ya AS Vita ambaye kwenye dirisha kubwa la usajili alizungumzwa sana sana na alikuwa akizungumzwa kwa yeye kutua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baada ya dili kushindikana na kuonekana kwamba Simba ameshindwa bana, kwa sasa Elia Mpanzu ameendelea kuzungumzwa pia baada ya taarifa kuzungumzwa kwamba tayari Elia Mpanzu ameshakwisha kutua Bongo na ameshakwisha kumalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kujiunga na klabu hiyo dirisha dogo la usajili. Sasa taarifa za Elia Mpanzu zimeeleza kwamba Simba wamekamilisha usajili wa Elia Mpanzu ama usajili wa awali wakati akisubiria dirisha dogo la usajili lifunguliwe. Bwana, unaambiwa bado Simba haijawa na winga hatari na machachari kwa huyu kijana mwenye umri wa miaka 22. Ni usajili bora sana na ana faida pia ya kibiashara kutokana na umri wake bado mdogo. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo zimeendelea kuzungumzwa kwamba baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumalizana na Elia Mpanzu, bwana, huenda Simba ikapata mafanikio makubwa sana kupitia usajili huu kutokana na Elia Mpanzu kuwa na miaka 22 na bado umri wake unamruhusu, lakini kutokana na kiwango ambacho ameendelea kuwa nacho bana, huenda kikaisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mashindano mbalimbali. Sasa Simba imefikia makubaliano na Elia Mpanzu mwenye umri wa miaka 22 ili kumsajili. Mpango wa Simba kwa sasa ni kumleta Tanzania mapema ili aendelee kufanya mazoezi na timu hiyo hadi kipindi cha usajili wa dirisha dogo. So far unaambiwa zile taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na Elia Mpanzu kufanya mazungumzo na klabu ya Yanga ni uongo. Kwa hiyo Elia Mpanzu hajafanya mazungumzo yoyote yale na klabu ya Yanga na tayari Elia Mpanzu anaripotiwa kukamilisha usajili wa awali ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kujiunga kwenye dirisha dogo la usajili. Sasa unaambiwa rasmi dirisha dogo Elia Mpanzu atakuwa ni mnyama. Simba wamefanya hivyo, na hiyo ni kutokana na jibu kwamba Elia Mpanzu Wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa anamhitaji kwa udi na uvumba, lakini ilishindikana. Lakini kwa sasa Elia Mpanzu bwana ni mnyama kutokana na taarifa ambazo zimeendelea kuzungumzwa. Lakini pia tumeona kile ambacho alikizungumza Ahmed Ally wakati akifanya mahojiano na Clown kwenye kipindi cha Clown Sports. Bwana, alichokizungumza baada ya kuulizwa kuhusiana na tetesi za Elia Mpanzu kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alisema na nukuu, wachezaji wa pembeni tuna Edwin Balua, Kibu Dennis, Ladack Chasambi na Joshua Mutale, na siku hizi pembeni kuna mchango mkubwa wa mafanikio ya kupata magoli. Kwa hiyo niseme wazi, wachezaji wanayo nafasi ya kuboresha kiwango chao ili mwalimu awe na imani kubwa nao. Kama ikitokea tumemsajili Elia Mpanzu, basi litakuwa jambo zuri, kwa sababu hao vijana wote niliowatajia bado kwa namna yake wanahitaji uzoefu kwa wakongwe kama Elia Mpanzu. Nimesikia yuko Dar es Salaam. Ndicho ambacho amekizungumza Ahmed Ally wakati akifanya mahojiano na Clown. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo Ahmed Ally pia anajua ama anaelewa tetesi zilizopo kuhusiana na wao kumhitaji Elia Mpanzu, winga fundi mkongomani Elia Mpanzu tayari unaambiwa ameshakwisha kuwasili nchini Tanzania, na aliwasili siku ya Ijumaa kwa ndege ya shirika la Uholanzi akitokea Ubelgiji alipokuwa akifanya majaribio yake ndani ya klabu ya KRC Genk, lakini majaribio yalishindikana. Kwa hiyo mwamba Elia Mpanzu huenda dirisha dogo akaonekana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kuna taarifa kwamba klabu ya Simba imeweka majina matatu mezani ya wachezaji wa kigeni ambao moja kati ya wachezaji hao atapisha usajili wa mchezaji Elia Mpanzu kutoka ndani ya klabu ya AS Vita. Bana, mchezaji ambaye ama wachezaji ambao wamewekwa kikangoni kwa ajili ya mmoja wao kupisha usajili wa Elia Mpanzu kwenye dirisha dogo la usajili ni Fabrice Ngoma, Joshua Mutale pamoja na Ayub Lakred. Nakwambia wanaambiwa Simba ipo serious katika dili la Elia Mpanzu. Lakini unaambiwa aliyemleta Ayub Lakred amempatia tiketi ya kuondoka. Huyu huyu aliyemuondoa Ayubu ndiye aliyemleta Elia Mpanzu. Simple tu, tajiri hataki aibu. Ikakubali Ayubu avunjiwe mkataba mwezi Januari ili jina la Mpanzu liingizwe kwenye system. Simba pia anatafuta kiungo mshambuliaji mwingine atakayesajiliwa kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma atakayeondoka mwezi Januari. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba kati ya hawa mmojawapo atampisha Elia Mpanzu, lakini taarifa nyingine ni kwamba huenda Fabrice Ngoma mwezi Januari kwenye dirisha dogo asiwepo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo bana, taarifa ya Elia Mpanzu iko hivyo, lakini kuna taarifa kutoka kule AS Vita. Rais wa klabu ya AS Vita Amadou Diaby bana, unaambiwa alizungumza na kusema kwamba wakati anaingia klabuni alikuta Elia Mpanzu analipwa US dollar 500 kwa mwezi na mkataba wake ukikaribia kuisha, hivyo akamshawishi akamwongezea mpaka US dollar 3500, lakini aligoma Elia Mpanzu kusalia. Baadaye akagundua ana ofa ya US dollar 6000 kutoka klabu nyingine, hivyo na yeye akapambana akafika hadi US dollar 5000. Mpanzu akakubali kusalia klabuni, ila kabla hatujasign mikataba akaambiwa, kabla Mpanzu hajasaini mkataba akaambiwa atasaini kama mchezaji wa mkopo. Maana yake Vita Club itabaki kama sehemu ya umiliki, ila wenye nguvu watabaki kuwa klabu iliyomlea ambayo inaitwa AJ Vancouver. Jamaa alivyosikia hivyo akaamua kusitisha dili. Unaambiwa kumlipia mchezaji 50k USD ada ya usajili na kulipa 50k USD kwa klabu ya AJ Vancouver, pia mshahara wa 5k USD kwa mkopo wa miaka miwili haikumingia akilini kabisa, akaamua amwache aende zake Elia Mpanzu. Kwa hiyo unaweza kuona pia namna ambavyo rais wa klabu ya AS Vita Amadou Diaby alijaribu kumshawishi Elia Mpanzu kusalia ndani ya klabu hiyo, lakini ilishindikana kabisa. Kwa hiyo jamaa akaamua achane naye, na ndio maana baada ya Simba kushindwa dili la Elia Mpanzu, AS Vita kushindwa kumbakisha, jamaa akaenda zake Ubelgiji kwenda kufanya majaribio, lakini ikashindikana. Kwa sasa unaona pia Simba wamepeleka tena, wamerudisha nguvu ya kuhitaji saini ya Elia Mpanzu, na kutokana na kutokuwa na timu ndio maana unaona hiki ambacho kinazungumzwa kinaendelea kuzungumzwa kwamba Elia Mpanzu huenda dirisha dogo la usajili akatoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, lakini taarifa za kutakiwa na klabu ya Yanga, taarifa za mazungumzo kwamba Yanga pia wamepandilia dau zinazungumzwa kwamba ni uongo, lakini huenda pia tukashuhudia lolote, kwa sababu vilabu vya Simba na Yanga kwenye swala zima la usajili bwana vimekuwa vieleweki. Mchezaji anaweza akatajwa kwamba anatua ndani ya klabu fulani, tayari ameshakwisha kumalizana, lakini mwisho wa siku kasikia mchezaji katoa sehemu nyingine. Yusuf Kagoma tuna mfano mzuri, alizungumzwa sana na Yanga na yakazungumzwa mengi kwamba ameshakwisha kumalizana na klabu ya Yanga, lakini baadaye Wekundu wa Msimbazi Simba ndio ambao wanamiliki mchezaji na ndio ambao walimtambulisha Yusuf Kagoma kama mchezaji wao. Kwa hiyo lolote linaweza ikatokea, lakini taarifa ni kwamba Elia Mpanzu ameshakwisha kutua da na ameshakwisha kumalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba, anasubiria dirisha dogo la usajili aweze kutua, na mchezaji atakayempisha huenda akawa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.